Porojo za King'amuzi. Porojo za King'amuzi.
Bwana kama kawa kama kawize, niko na mwanangu hapa Faida. Bwana, hizi hapa ni porojo za King'amuzi. Katika maongezi yake sijui kama itakuwa porojo ama ni kweli, lakini niko na mwanangu hapa. Inakuwaje kichi yangu?
Kama kawa Shega.
Shega. Sijachana nywele, wewe mwenyewe hujachana nywele, tupo tupo tu.
Isiwe song, isiwe kesi. Kwa sababu tunajua maisha yetu haya, maisha yetu ya kuungaunga nini?
Ndio.
Haya maisha yetu ya kuungaunga. Kwa hiyo mpaka uzingatie hivyo vitu, inatakiwa tujichange sana, yani tuingie hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale.
Ndio mwisho wa siku unakuja unachana nywele oh.
Tunatokea wapi? Ndio mwisho wa siku tunakuja kuchana nywele.
Wewe Simba au Yanga?
Mimi ni Simba.
Ni Simba mnyama. Lakini umechapa njano
Simba mnyama. Nimechapa njano, hii njano nimechagua hii ndo nyama nini.
na jeje chini nini?
Jeje kama kawaida.
Kama Chibu.
Kama Chibu, kama mama.
Kuna habari gani mpya rafiki?
Habari zifuatazo mpya nyingine katika hii wiki ni tuseme, nilikuwa nataka niende The Spirit,
The Spirit ni wapi huko?
njia ya kwenda Kilole. Hii road kubwa hii.
Baa huko sasa.
Baa huko klabu.
Kwa hiyo unafagilia sana klabu.
Klabu nilikuwa nafagilia ila sasa hivi
Klabu ni Kiingereza au Kiswahili?
klabu ni Kiswahili.
Kwa Kiingereza
Kwa Kiingereza ni bar.
ni baa.
Sasa nilitaka niende bar.
Klabu huko.
Sasa katika kufanya harakati za kwenda bar nikakutana na tatizo moja. Kulikuwa na abiria wa pale stendi ya Arusha, Arusha Moshi, hapo wanaita njia panda ya Himo Mombo. Sasa tulikuwa na abiria 10, tukapakia wote, ile abiria BM ikaja tukaisimamisha.
Mm.
Kwanza mimi mwenyewe ndo niliosimamisha kwa sababu najulikana.
Mm.
Katika kuisimamisha ikafungua mlango kwa remote, imefungua
Ah? Kwa remote.
remote.
Remote ni nini?
Remote ni
Simu.
kifaa ambacho kama nani, kama simu tu,
Ni simu.
ni simu pia hivyo,
Kwa hiyo watu wanatumia remote kuchat.
anatumia remote kuchaji
Remote au remote?
remote.
Ni remote.
Akafungua pale, abiria wakapanda pale, tukapandisha. Kuna abiria mmoja alitaka kunipa 30,000.
Ha? Kwa kazi gani sasa?
Ola. Meneja yangu ataangusha pikipiki, inaenda chini, inaenda chini, inaenda chini.
Haianguki. Nishaisogeza mbele. Hapo fresh.
Aha. Katika swala la kunipa 30,000 nikamwambia mama yangu, we usinipe hiyo hela, wewe nenda nayo, ila ushapakia hilo gari, siku nyingine ukiniona, usiponiona, tuseme ukinibahatisha kuniona, sasa ukanipa hiyo 30,000. Akaniambia Kingamuzi nakuona sana mtandaoni sana. Nikamwambia yeye ni mimi Kingamuzi.
Ndio.
Tunacheka sana,
Nakupongeza.
tunaona klipu zako nini, tunacheka, yani watu wanafurahi, watoto wangu wakikuangalia wewe wanafurahi.
Da. Hongera. Kumbe unaongea na shabiki kumbe kwenye wale abiria.
Watoto wangu nilikuwa naongea na shabiki kabisa. Akasemaje, watoto wangu wakikuangalia wewe wanakutaje, yuko wapi Kingamuzi? Kingamuzi yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Mama yao akaniambiaje? Akajibu mama, akajibu watoto wake hivi, mtamwona ipo siku, mtamwona live.
Mtamwona live.
Mtamwona live. Akamwambia asante mama, wewe ni shabiki wangu pia, ukaambie na hao marafiki zako,
Watoto wako, watoto,
watoto, mume wako, babu, wote niliwatajia, bibi yako
babu yako, kama yupo,
kama yupo, ukaambia kwamba kuna King'amuzi star mmoja
Kisimbuzi, Bluetooth, King,
Kisimbuzi Bluetooth Mende
ng'ombe.
Bandika hivyo hivyo, umenifanya chizi sawa, twende bandika hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimetulia zangu leo.
Kwa mimi nimekufanya chizi.
Haya, twende hivyo hivyo, hajanifanya chizi
Alifanya mwenzie chizi nani? Wewe au mimi?
mimi.
Wewe unafanya mimi chizi na niimbisha ujinga.
Haya, twende twende.
Eh.
Sasa leo ilikuwa nimetulia kwenye kibanda fulani, mashabiki zangu, nilikuwa nimetulia kwenye kibanda fulani, mara paa pikipiki kapita, watu wenzetu, kapakia ndoo meneja yangu na
G.
mtunza hazina yupo,
Godi.
Brother Godi yupo. Kwa hiyo tumekuja uwanja wa TTC hapa, tunataka tuangalie mechi ya Simba na Yanga leo, Simba na Yanga.
Kwa hiyo tunamwangalia Chama.
Tunamwangalia Chama, Kibu Denis.
Kwa hiyo ukiambiwa utaje kikosi cha Simba,
Kikosi cha Simba nakijua,
na anaanza nani pale golini?
anaanza leo, anaanza nani?
Anaanza nani?
Leo anaanza, kuna golikipa mmoja hivi anaitwa Aishi Manula ambaye anaanza kuanzisha goli, boli iende white iende.
Ndio, white game.
Kuna Chama, kuna Kibu Denis, kuna Inonga, kuna
Mohamed Hussein Zimbwe Junior,
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna Shabalala, kuna nani anaitwa Henock Inonga, Henock Inonga Baka.
Shabalala, Henock Inonga. Huyu nanili Shabalala ni jina la Kiswahili lile.
Shabalala jina la Kiswahili.
Kwa Kiingereza
Anaitwa Mufti Fedha, anaitwa Hedrick
Babage.
Kibabage.
Safi kabisa. Bana, si tuishie hapa bana. Hii habari ya Simba na Yanga tutaiweka katika mfumo mkali sana. Wewe mtazamaji utakuja kufurahia. Maana sasa hivi tuna mpango jua kuanzisha kipindi cha michezo. Alafu utakuwa mchambuzi.
Safi kabisa.
Unanitajia kikosi cha Simba, cha Yanga, anaanza nani, shida iko wapi pale Simba, kwamba mganga wao alikutana naye tapeli. Wewe utakuwa unafanyaje?
Nachambua.
Unachambua, unaelezea kwa kina. Waswahili wanasema kinaga ubaga, sema kinaga ubaga.
Kinaga ubaga.
Kinaga ubaga hakina bada.
Kinaga ubada hakina bada.
Kinaga ubaga hakina bada.
Kinaga ubada hakina bada.
Kinaga ubaga.
Kinaga ubaga hakina bada.
Sema cha ajabu ni kumwona Rajabu kavaa hijabu ya mwajabu.
Cha ajabu ni kumuona Rajabu kavaa hijabu ya mwajabu.
Haraka haraka sasa hivi tuondoke zetu.
Cha ajabu ni kumuona Rajabu kavaa hijabu ya ajabu.
Ajabu. Ya ajabu ya mwajabu.
Hivyo hivyo ya mwajabu.
Waambie usisahau kusubscribe, tupite kushoto.
Usisahau tupite kushoto hivi.
Hizo hapo ni story tu ambazo tunapenda tu kupiga na wewe mtazamaji, wewe upate kuenjoy. Lakini hakuna maajabu leo kwamba ulitegemea ama uliplani kucheka sana. Kuna muda tu tunajineutralize. Kujineutralize ni kufanya nini?
Kujiconfuse.
Kujiconfuse. Kujiconfuse ni nini kwa Kiswahili?
Kujiconfuse ni kumuudhi mtu.
Ni kumkera mtu. Ndio kujiconfuse. Na kujidiscuss.
Kujiconfuse. Kujidiscuss ni kufikiria mambo mbalimbali.
Mambo mbalimbali. Na kuthinki.
Ni kusafisha uchafu.
Ili think liwe nini?
Safi.
Oya, Rascol Medy bingwa viboro Tanzania nzima, CEO wa michezo ya kujimwaga. Lakini nao furaha katika jina langu bwana, nimeongezea jina lingine mbele. Hiyo sijakwambia, ndo nawaambia hapa kwamba ile Rascol Medy bingwa viporo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga. Ukipenda niite wa kuchili wako mimi na kuteleza kama bamia sambaa, siku hizi wana mambo wananitaji. Sasa unaongezea pale wajanja wananiita mashine, yani mkali wa kusaga na nini na kukoboa.
Na kukoboa hapo sawa.
Umekubali? Wakali wananiita mashine.
Mjanja.
Wajanja wananiita mashine, yani mkali wa kusaga na kukoboa.
Mashine na kukoboa.
Sasa jinsi ya kuitamka sasa, unasema mashine wa kusaga na kukoboa.
Mashine na kukoboa.
Sema kukoboa.
Kukoboa.
Wa kusaga na kukoboa.
Kukoboa.
Haya, wamalizie baba. King'amuzi aka Dishi.
Kizombi, Vampire, King'amuzi,
Bluetooth,
Bluetooth, Mende, Kifyefyede,
Chikoko.
Chikoko. Chikoko, Mende, King.
Kenge.
Sawa bwana, tukutuangalia kwenye YouTube, Facebook, Twitter.
YouTube. Waambie sana sana YouTube.
TikTok. Sana sana YouTube.
Wasogelee pale. Waambie jamani, mtuangalie YouTube, yani mpendelee YouTube, achana na huko kote.
Jamani, sana sana mtaangalia YouTube, msiangalie TikTok wala Instagram.
Yaani nyewe ni YouTube.
YouTube tu.
Mikeka mwanzo mwisho yani. Basi ana noma nyuma kamera, yeye mwenetu wa faida hapa anamuita G Grapher, photographer GL Brand hapa. Yuko nyuma ameshika tambo. Soft soft, hamna makamera mengi, soft soft. Tambo hilo hapo linanyosha kideo, alafu mzigo unaeleweka.
Porojo za King'amuzi. Porojo za King'amuzi.